Leo katika tamthilia yetu ya Alicia tunaanzia ambapo Martin alikuwa amekwenda kumvamia Sergio Carranza na Julieta nyumbani kwake wakati wanajiandaa kuhamia kwenye nyumba ya Sergio. Sasa wakati huo tunaona Martin aliongea maneno mengi ambayo yalimkasirisha sana Sergio, maana alimwambia hata ishu ile ya kwamba ana mtoto wa nje ya ndoa, lakini tunaona Sergio alikasirika sana baada ya kusikia maneno yale mpaka kupelekea kuanza kupigana Sergio na Martin. Lakini baada ya hapo tunaona Julieta alipiga risasi juu na kusema endapo Martin atasogeza hatua nyingine au atafanya chochote tena atafyatua risasi na kumpiga kwenye mwili wake. Tunaona baada ya hapo anawapigia polisi waje wamkamate Martin. Kwa upande wa Fedora amewapokea vizuri sana mama yake Alicia, Gonzalo pamoja na Alicia mwenyewe, lakini kwa upande wa Martin anapitia changamoto kubwa sana. Baada ya kupigiwa polisi, tunaona polisi walikuja wakamkamata Martin na kuenda naye kituoni, lakini baada ya kwenda kituoni tunaona mambo yanaendelea kuwa mambo. Upande wa nyumbani kwa Sergio tunaona kabla hawajafika basi leo Cholo alitoka kwa ajili ya kupata chakula, lakini kabla hajamaliza tunaona Julieta pamoja na Sergio wanaingia nyumbani hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu hatakiwi kuonekana na mtu yoyote kwa sababu anatafutwa na polisi, lakini pia si salama kwa yeye kuonekana katika nyumba hiyo. Tunaona baada ya hapo Cholo anakimbia na kujificha ili asionekane kabisa. Lakini tunaona baada ya hapo Sergio anakwenda kwa mtoto wake ambaye ni Miranda, alikuwa yuko ndani, na kumwambia aende akamkaribishe mama yake mpya ambaye ni Julieta. Lakini tunaona Miranda alikuwa anakataa kwa sababu hampendi kabisa Julieta, lakini Sergio alimwambia hiyo ni amri, kwa hiyo hatakiwi kukataa, anatakiwa kwenda kumkaribisha na anatakiwa aende akiwa anatabasamu. Lakini tunavyomfahamu Miranda ni mtu mwenye roho ngumu sana, yani ni mtoto yule ana jeuri. Kwa hiyo baada ya kufika yeye kwanza alipofika akaangalia akakuta mapambo yamebadilishwa na picha zao zimetolewa, akasema na mbona wameweka uchafu huo? Kwa hiyo na tunaona Sergio anamwambia usiseme hivyo, hicho ni kitu ambacho ni kizuri, ni mamako mpya ameweka. Upande wa Samuel anaendelea kumuinda Gonzalo mpaka kupelekea alikuwa anataka kumpiga risasi, lakini kabla hajafanya hivyo tunaona kuna watu wanakuja na magari, inapelekea yeye kushindwa kufanya hivyo, kwa sababu angefanya hivyo akiwa anaonekana mbele za watu ingekuwa ni shida zaidi. Upande wa Alicia bado hana taarifa yoyote kuhusiana na Martin kwamba yuko polisi, na wala familia ya Martin kuwa haijui chochote, kwa kuwa Martin alikamatwa na hamna taarifa yoyote ambayo ilitolewa kwa familia yake wala mtu yoyote wa karibu. Tunaona kwa upande wa Sergio anatafuta tuzo yake baada alipokuwa anamuonyesha Julieta mazingira, lakini hakuipata. Ilibidi aanze kutafuta kila mahali, lakini upande wa pili mama yake Alicia alikuwa ameichukua tuzo ile na alikuwa amekwenda kuipiga bei ili apate pesa. Na tunaona baada ya tukio hilo kupita, basi Sergio alipiga simu kituoni na kusema anataka Martin aozee jela, yani anataka kibali kile ambacho kitamfanya Martin akose mdhamini wala asiweze kuwasiliana na mwanasheria yoyote. Kwa hiyo moja kwa moja awe amekwenda kupelekwa kituoni, yani afungwe moja kwa moja mpaka aozee jela, yani kifungo cha maisha. Na tamthilia yetu ya Alicia inaishia hapa kwa siku ya leo.